This is BMTV online channel.
Tunajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na tumebaki na takribani miezi 8 tu tuingie kwenye uchaguzi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na mabaraza ya madiwani. NCCR Mageuzi ni waasisi wa mageuzi ya nchi ya Tanzania. Historia hiyo tunaijua sote kwa pamoja, na kwa kuwa uchaguzi huu licha yaliyotokea huko nyuma yote, sisi jana tulifanya kikao cha kamati ya Halmashauri Kuu ya Taifa, yani viongozi wakuu na wale wajumbe wanaohusika, kwa pamoja tukakubaliana kimsingi kwamba tutashiriki kwenye uchaguzi wa Oktoba, uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tutashiriki kwenye ngazi zote. Tutashiriki kwenye ngazi ya rais, ngazi ya rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Sisi ni chama cha siasa na kusudio na lengo kuu la chama chote cha siasa ni kuchukua mamlaka ya yenye inayokubalika kwenye vyombo vya maamuzi ili tuweze tukatendea Watanzania, kuwafanyia Watanzania ile kazi ambayo iko kwa misingi ya katiba yetu. Kwa hivyo NCCR Mageuzi tutagombea nafasi zote hizo, na ili kuweza kuhalalisha, wiki ijayo tarehe 19 tumeitisha kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kitafanyikia jijini Dar es Salaam, wajumbe kutoka mikoa yote, ili tuweze tukajenga mikakati na kuwa pamoja na kuanza shughuli hii na kuweza kutoa ratiba ya ndani ya chama namna ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Swala la uchaguzi, swala la tume huru, tumekuwa tukiyazungumza haya sana tangu ukiangalia ripoti ya Jaji Nyalali, ripoti ya Jaji Kisanga, ndio mpaka ripoti ya Jaji Warioba ya juzi juzi hapa, na swala la katiba, swala la na mengineyo yote, tumekuwa na msuguano sana wa Tanzania. Sasa ukirejea sayansi ambayo imekuwa duniani kwa miaka 300 iliyopita, inasema hisia na kunuia na nguvu zinazotoka kwenye moyo wa binadamu zimethibitisha kwamba hisia zilizokuweko na kunuia kuliko kuwepo kwa zaidi ya miaka 5,000 kabla ya Kristo kwa mwanadamu, ile wanasema ile electromagnetic force ya binadamu inavyoweza ikafanya kazi yake na kunuia na hasa kwa kina mama, kwa sababu unajua kina mama wana upendo kwenye kunyonyesha na nini, ile interconnection. Ili pia ni swala la sayansi. Mnakuta sasa binadamu hapa kila siku huyu anasema mimi, chama changu, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya vile, kwa hivyo tumelifanya ni swala la ubinafsi badala ya kuangalia maslahi mapana kwa taifa. Swala la tume huru ya uchaguzi sio swala la vyama vya siasa, ni swala la uhai wa taifa. Sio swala la mabishano, mimi nataka, yani ile ego, ile swala la kuona kwamba mimi ndio bora zaidi, mimi ndio nazungumzia hili, mimi ndio nataka hili. Sasa ni nani anayekubali kwamba ana define, anaelezea au mwenye maono ambayo ni sahihi ya kusema hii ni tume huru na hii sio tume huru? Je, swala la uchaguzi ni la nani? Ni la vyama vya siasa au ni swala la uhai wa taifa la Watanzania? Kwa hivyo hili ni swala shirikishi wala sio jumuishi. Naweza kusema jumuishi ya chama hiki na chama hiki. Nitatoa mfano, sisi wa Kristo unaweza ukawa unaenda ukaenda kanisani, ukajumuika kanisani, lakini usishiriki kwenye chakula, kwenye meza ya Bwana. Kama umetengwa, unasema lazima urudishwe kwanza, urudishwe kundini ndio uweze ukashiriki chakula cha Bwana. Uweze ukaenda tu japo umeenda hapo kanisani, unaenda ushiriki jumuiya, unafanya. Kwa hivyo hili ni swala shirikishi, sio jumuishi. Kwa hivyo we must think big about this thing. Kwa hivyo, kwa sababu unajua ni kila neno linazaa neno jingine. Huyu anazungumza, huyu chama hiki kinazungumza, huyu anabishia huyu, huyu anazungumza, huyu anabishia huyu, huyu anazungumza. We have spent for more than 20, more 30 years plus kuzungumza jambo hili tu. Wenzetu wanatuacha. Siku hizi watu wanazungumza masuala ya artificial intelligence. Niliwaambia bungeni juzi, how we can deal with the world. Yani tunazungumza lengo la 17 la malengo endelevu ya dunia, a global partnership, ushirikiano wa kidunia, sio ushindani wa kidunia. Tunazungumzia ushirikiano. Kwa hivyo hili ni swala la ushirikiano wa kitaifa, ni swala la umoja wa kitaifa.
Sio swala la kwamba huyu yuko hivi, huyu ana hivi, yangu yangu. Naye nakwambia kwako hivi, tunapita tu duniani hapa. Je, generation na iliyopo, kizazi kilichopo na kizazi kijacho kitakuwa cha namna gani? Kwa hivyo ni kiburi tu, ni udhaifu wetu tu, ni kujiona kwamba mimi ni bora kuliko yule. Mimi nitoe rai tu, na juzi nimwambia tena bungeni, tuzungumze sisi badala ya kusema mimi. Tuseme yetu badala ya kusema yangu. Kwa hivyo tume ya nani? Ya Watanzania wote kwa uhai wa taifa la Tanzania. Na hii ni rai kwa Watanzania wote. Leo uko madarakani, kesho uko madarakani. Na ujue tu kwamba Mheshimiwa Rais Mkapa alikuwa madarakani, kulikuwa na mabishano mengi tu tuliwahi kuzungumza, lakini ametoka madarakani ametumia hekima, anasema jamani, hili swala la Afrika, hebu jamani hizi tume ziwe huru. Hiyo ni hekima ameitoa. Lakini sasa ituguse na wale walioko madarakani kuacha ubinafsi, tuzungumzie umoja wa kitaifa. Kwa hivyo swala la tume huru ni swala la uhai wa taifa la Watanzania, na sisi NCCR Mageuzi tunalizungumza. Hebu tuwe basi na meza, tunazungumza maridhiano. Maridhiano ni umoja wa kitaifa. Maridhiano ni ngao yetu, ni utu wetu. Maridhiano ni ushindi wetu sote. Ushindi maana yake nini? Kwa sababu tumeshirikiana pamoja, hatujashindana.
This is BMTV online channel.